Mke wangu bwana, eh? Au naona umejifunza namna ya kuongea, si ndio eh? Usiwe na wasiwasi sababu sina ratiba ya kumpiga mtu leo, lakini nitaendelea kuongea. Acha niongee sasa.
Ongea.
Ah, sawa, kuna shida, subiri niongee. Wale mabinti zako hawajawahi kukupenda hata watoto wako mwenyewe, lakini hawakupendi yani. Halafu unasema mimi mkali? Wow. Kama kweli wangekuwa wanakupenda sana wewe, wasingeondoka hapa nyumbani wakakuacha peke yako kama yatima. Kwani wewe ni mama bora? Nakuuliza, unatakiwa kuwa mwanamke ili uwe mama bwana. Sasa wewe ni mwanamke kweli wewe? Eh, nakuuliza hivi kwanza wewe unajiangalia kwenye kioo, umepewa uso hujapewa sura. Unahisi umeshaanza kuwa mtoto wa mjini. Kwa kuwa umekuja Istanbul basi hapa umeanza kwa kama makeup huko usoni, unajua habari ya mjini.
Kaa kimya Kazim, huo ni udhalilishaji.
Nani kamdhalilisha mwenzake sasa hatoshi? Makosa ni ya kwake. Na wenye makosa kwenye hili ni watoto wake pia. Hatoshi. Hivi kuna kitu gani ambacho mimi mtu mzima sijawahi kuwapatia humu ndani nauliza? Kuna muda naona bora ningenunua ng'ombe, ningeifuga, ingenipatia nyama, ningeweza kuuza maziwa kidogo na vinyama nyama kwenye mabucha ya kwale vijibweni. Faida ya kuishi na binadamu sioni kama nyinyi bwana. Na bado hana maana yote, hana faida yote huyu, hana lolote kwanza kwenye maisha yangu naona.
Inatosha!
Hamna kitu humu ndani, nimekaa na mtu kama sanamu tu limekufa kufa hapa. Eh, naona mtu anajifungua suna kwa sababu hadi leo hii bado sijaelewa umuhimu wake kwenye maisha yangu naona.
Toka!
Mtoke nenda wapi?
Hebu nenda nje. Mwanaume gani wewe una staha ya maneno? Hebu toka!
Ah.
Maneno gani ya kumwambia mke wako?
Imewagusa.
Mama wa watoto wako hivi wewe una akili kweli wewe mwanaume?
Mnakuwa sana watu humu ndani bwana.
Hatuchi.
Esme.
Hatuchi.
Esme, Esme.